Hey guys, how are you doing? Okay, for me I'm doing amazing. Nimewamiss, najua mmenimiss, hata kama hujanimiss we pretend to mmenimiss. I love you. Mwah. So guys, I really want to try this intermittent fasting thing. Kama hujui intermittent fasting ni nini, ni ile uko na chakula lakini unakataa kukula sababu umenona sana, ndio unadanganya, una trick mwili yako hakuna chakula, so inaanza kukula hizo nyama na mafuta ulikuwa umeanza kuform, unakonda. And let me tell you something guys, sitaki kukonda ati sababu kukonda ni mbaya, oh, I don't look good. Okay. You guys, navaanga nguo zangu niko like, oh my God, who is that girl? Sasa mimi nikisema hivyo, oh my God, who is that girl? It comes out sweet sababu nakuanga nikijiangalia na nikijiambia kwa kioo. Acha nitoke nje. The cat calling. Eh? Ukipita tu mbele ya watu wa nduthi, madam, hiyo thutha imeweza. Yaani tu vijana tunatoka shule, super. Twende nikubuyie lollipop. Yaani mpaka we mwenyewe by the time unarudi kwa nyumba esteem imeisha sababu umeitwa na kila kamtu tu kanakaa vile kanataka huko kwa barabara. Lakini sasa saa hii mimi navaanga nikienda nikitingisa nikibounce bounce huko kwa barabara mpaka hata watu wa Range Rover wanasimama wananiambia, "Hi, where are you going? Can I give you a ride?" Lakini nilisema sitapanda Range Rover ya mtu mpaka ninunue yangu ndio nijue hiyo utamu wa kukalia Range Rover. Sawa? So mkiwatch hii video na hizo advertisement mtanisaidia sababu niko na hizo dreams. Anywho, back to the intermittent fasting thing. So mnashangaa sasa mbona unataka kukonda kama unakaa vizuri, kama umenona na una enjoy. Kwa sababu watu wenye unaona hao wasichana wanono curvy beautiful, nguo zote zinawafit, everything looks good on them. Wanatupostianga tu hizi quotes za "Thick thighs save lives." Clothes can fit me perfectly. Okay, hawaandikangi hiyo but wanatupostianga kutuonyesha clothes can fit them perfectly, si ndio? Kitu yenye hawatuambiangi ni thick thighs cause friction. Guys, that friction is terrible. I cannot wear a skirt or a dress. Kwanza venye nakuanga na tule tumbandage tunaficha mtu hivi. Siwezi vaa tunguo kama uto anymore. Na hata nikivaa sitaweza kutembea nayo. Labda nivae nipige picha nitoe nivae jeans nitoke. You guys, that friction is so bad. Kitu yenye inakusaidia ni mbaika. Wait, oh, wait, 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 wait. You guys, can you believe nilienda town mbaika hata siuzangu kwa duka. Nilienda kutafuta town, mtu ananiuzia mbaika 500. Can you imagine mbaika 500? 500 Kenya shillings. Mimi nivae kitu yenye watu hawataona ya 500. Hey, ndigara hui. Yaani mimi nilikuwa nanunua mbaika 30. Mbaika zilikuwa 30 for real. Na ukipata ile fancy ile kwanza ilikuwa na kamfuko hapo mbele hapo kazip kenye unaweza weka tu pesa and your personal essentials. Hiyo ndio ilikuwa inaenda sana inakuwa 50. So mtu kujaribu kuniconvince mimi nivae mbaika 500 nashangaa, oh my God. Kwani do you think the Wambi Gatwiri is dead or what is? Anyway, so mimi nafanya hiyo budget the way my own personal spending budget is set, I cannot afford to buy mbaika for 500 or any other cloth for that matter. Mimi siwezi vaa nguo ikipita 200 to 50. Hiyo ni nguo ya masonko, mimi siwezi jipea pressure kama hiyo. Sawa? So mtu kuniambia ninunue mbaika ya 500 na kitu hata watu hawataona waone, hata mimi siku hizi niko na standards, siwezi. So the only option I have it is to lose that weight. So the only thing I can do is that fasting. Na nitafanya. Sasa mimi niko like, okay, acha nitafute. Nikaenda nikaangalia pages za Facebook intermittent fasting. Kuna yenye iko nayo ya Kenya wanapeana advice za ku lose weight, hiyo how to handle that intermittent fasting. Lakini vitu zenye wanakurecommend, sijui blueberries, sijui oats, Sijui nini. Yani hizo vitu zote ni expensive hata kuliko hiyo bike yenye nilikuwa nafikiria. So nikaona hii sitaweza. Let me go to Instagram and look for other nini, for other options. Nikaenda nikapata posta ingine hapo ati watu wanalipisha 1,000 wakufunze venye utakula. Hey, aki watu ni wafunny huku nje. Mko na jokes. Imagine sasa nilipe mtu 1,000 anifundishe venye sitakula chakula yangu yenye nimefanya kazi nikapata. Oi, Gatwiri, this Nairobi will kill you. Aki ni funny guys, aki mpaka nalia. I cannot imagine. You guys, can you imagine paying someone 1,000 ndio akuonyeshe venye utakula chakula yako? Anyway, aki hiyo kitu ilinichekesha. Anyway, guys, that is the plan. That is what I'm planning to be doing. Not eating or eating just once in a day. So nikikujibu vibaya kwa comment, don't be angry, usikasirike. I'll be cranky because I'm hungry. Na hata ukicomment nikose kukujibu pia, ujue niko na njaa, sina hata hiyo nguvu ya kutype. But I must lose this weight. Imagine sasa naenda kukonda. You guys hamjui venye nilikuwa nimekonda. Unaona kale kanjia kachoo? Kwanza ile choo ya reserve ile mahali huku ni shamba na huku ni shamba, kamekonda kamekaa hivyo. Mimi ndio nilikuwa natoshana na hako kanjia kachoo, lakini for my own nini financial benefit I will have to go back to that size. So niombeeni nikonde. Na feel vibaya, nilikuwa nakaa sexy, lakini it has to go because I cannot sustain that kind of struggle. Anyway, okay, that is a quick update. That is just what I wanted to tell you. By the way, guys, ushaikaa hivi ukafikiria venye your exes or people who used to know ama watu mlisoma nao primary huko na secondary wanasemanga wanakujua? Unashindwa, how do you know me? Kama mimi my whole life nimeishi kusema mimi I want to gain some weight, like nataka kukua hao wasichana curvy curvy like that. Now that it is here, I don't want, mi nakaanga nafikiria hivi nataka kitu alafu nikipata niko like, okay, now so what? Yani hata hatujijui. So mtu akikuja ati anaanza kusema I know Gatwiri. No, you don't know Gatwiri. Even Gatwiri does not even know herself. Hata mimi mwenyewe sijijui. Hakuna mtu anakuanga akijua. By the way, do you guys think inaweza kuwa kila mtu kwa hii dunia anafanyanga tu vitu zina happen by luck? Si eti kuna mtu ananijua ama ni mimi tu nimeuma nje, of which it is possible. I'm very unfocused girl. It is very possible. Anyway, niwapigia story sana. Bye bye guys. See you. And please, please, if you are in this channel and you have not subscribed, please, please hit that subscribe button and like. You don't lose anything, and you will be making this kangao here very, very happy. Please subscribe, right? All right. Bye guys. Good night. Kwani saa hii ni usiku? Oh, kama nitapost usiku, okay, na irecord usiku, but kama nitapost usiku, well and good. Nikipost mchana, good night, good morning, good day to you. I love you. Mwah. Good night.